Grief and anger still hang heavy in Pumwani Majengo as the community continues to demand justice for Ibrahim Chege Ramadhan. The teenager was shot dead around 8 p.m. on Tuesday, just meters from Modir Mosque, where he was last seen.
Investigation, and we want to see that police arraigned in court immediately because it is point blank. He shot someone walking out from the mosque.
Sisi tulikuwa tunatarajia leo tungemuona anapelekwa kotini. Tulikuwa tunaona accountability ya kisawasawa. Pre-statement haitoshi peke yake.
Mosque leaders blame the police for excessive use of force during their operations.
It's very unfortunate. Askari ambaye anatakiwa alinde uhai ya watu, yeye ndo anachukua uhai ya mtoto mdogo kama huyo, kisha anasingizia alimshika na bangi. Bangi gani? Na video tuko nazo.
The incident has disrupted daily life in the area. Businesses remain affected, and some schools near the mosque have been forced to close after tear gas canisters were fired during protests.
Sasa hata shule yetu ambayo tuko nayo hapa, tumewaambia wanafunzi leo wasikuje kwa sababu hewa ni chafu, hewa inawaathiri. Hawezi keti na amani.
Ibrahim's mother, Hadija Ramadhan, says she buried her son yesterday, but is yet to receive an official investigation report from the police.
Tulimaliza, mtoto alistiriwa salama na tukamaliza. After that, kutoka asubuhi mpaka sasa hakuna ripoti yoyote nimepata ya kuhusu mtoto wangu, justice zake vile haki zake vile zimechukuliwa, hakuna kitu yoyote nimepata mpaka saa hizi.
She remembers him as a hardworking student and a responsible young man at home.
Akitoka shule saa 11 ikifika, ametoka skuli, ana change, anakuja pale kazini. Ilikuwa kazini na msikiti ndio shughuli zake.
A statement from police spokesperson Muchiri Nyaga confirms that the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, has taken up the case. This is the exact scene where Ibrahim Chege Ramadhan faced his demise as the family continues to grapple with harsh reality of losing their son. Now their urgent appeal goes to the government to come through and deliver justice to Ibrahim Chege Ramadhan. Innocent Ogaro, K24 TV, Nairobi.